Pa mama, sidhani kama upole.
Vocal.
Yeah, mapenzi unayo
Bana, tumekutana katika sehemu ya 7. Tuende tukaangalie namna gani ambavyo tunaweza kuendelea na kutengeneza vocal zetu zikakaa sawa. Okay, naomba nianzie hapa. Naomba nianzie hapa. Sasa hapa nataka kuna kitu wanakiita distortion. Distortion ni kitu wanakiita hivyo distortion. Tunaenda kuweka katika distortion katika vocal zetu. Distortion inabadilisha karata fulani ya vocal. Okay. Kwanza naomba niseme na watu ambao wamenifikia kwa mara kwanza katika channel yangu ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni, basi ni wajibu wako kusubscribe account yangu na kugusa alama ya kengele. Okay, kwa nini nasema hivyo? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel, lakini pia ukigusa alama ya kengele utakuwa utajifanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video, utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kujoin na kuja kuangalia nini ambacho kimejiri. Okay? Hapa nataka nikuwekee vitu, tuweke vitu viwili, tuweke distortion na tuweke na maximize. Okay? Twende kazi. Distortion. Njoo uchukue katika distortion hapa, kuna plug hii hapa ambayo inapatikana katika, kuna hii hapa ya kwenye Cubase
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni
ni New Beat, angalia.
langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu,
Ni distortion hiyo, ni plug ambayo inapatikana katika nani? Kwenye Cubase. Lakini pia kuna tube hii hapa. Angalia nayo.
jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Ni kinyuti. Nikiwasha.
Yeah, nilindie madhaifu yangu,
Okay, hizo ndo plug ambazo unaweza kuzitumia, lakini kuna hii hapa. Angalia hii hapa ya kwenye vibando.
nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Tunakuja kuchukua preset ya vocal hapa.
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Nyingine hapa.
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu,
Okay. Inakupa vitu vili, distortion humo humo, lakini pia inakubadilishia, inakuwekea kama kuna ka reverb fulani hivi kanaifanya vocal kuwa soft na utamu fulani.
jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Unaona kizima tukiwasha,
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
unaona
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu,
sasa tutaki hiyo delay sana, tuweke kidogo kwa sababu bado tuna plug ambayo tunataka kuja kuziweka. Angalia.
uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu, jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu.
Okay, lengo la mazumuni tupate distortion fulani hivi, okay? Lakini kama masikio yako bado hayajafunuka, hey, huwezi kuelewa nini ambacho kinabadilika pale. Kitu kingine njoo tuweke maximize. Maximize inafanya nini? Inaweka msawazisho katika vocal zetu. Twende kazi tuone. Nikiwa nimemute kitu kinakuwa hivi.
Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Nikiwasha
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu. Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
nimeiweka nikaiwasha automatic tu vile vile. Sasa ndo tunakuja katika kipimo chetu sasa cha nani, cha kwenye mita hapa, kifanye kazi muda wote. Mita ipo tu pale imesubiria, imepata kazi. Twende kazi. Tutakuja hapa
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu.
tupunguze hivi.
Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Okay, hapo
Yeah, nilindie madhaifu
ambao tumeanza nao kabisa episode za kwanza ilipokuwa inaishia hapa, vocal anajua ilikuwa haina, yani ilikuwa haina mpangilio sahihi, mara inafika huku mara wapi. Lakini sasa hivi ndio unaanza kuona sasa imeanza kutulia kwenye kiwango kile ambacho tunakitaka. Angalia,
yangu, nikutunze kama mboni langu.
haivuki wala iendi wapi, unaona.
Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Tunawasha na biti tuone.
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu.
Okay, kuna kitu nitakuja nikipunguza hapa.
Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
Nitakuja nitoe hiyo, nitachukua hii hapa.
Yeah, nilindie madhaifu yangu,
Kulingana na vocal wangu, naomba nitumie distortion ambayo inapatikana katika FabFilter hii hapa. Naiweka automatic tu, inafanya kazi hivyo. Mimi napenda kuiacha tu hivyo kama ilivyo tu hapo. Okay, namna hiyo. Napenda kuiacha hivi tu. Sikiliza.
nikutunze kama mboni langu.
Nikizima,
Jua wewe ndo dunia yangu, uwe kimwana.
unaona huku haivuki kabisa vocal yetu. Tukija katika beat yetu tuisikilize na beat yetu kwamba wapi ambapo pale ambapo inaishia. Twende hii beat hapa. Unaona? Na vocal ndio sababu nikaona nikutengenezee episode ambazo zitakupa elimu vizuri, kwa sababu nikisema kama tupige tutorial moja kwa mkupuo usingeelewa vitu kama hivi. Angalia sasa hapo
Yeah, nilindie madhaifu yangu, nikutunze kama mboni langu.
pale pale
Jua wewe ndo dunia
tuna play zote na biti, sikiliza na biti ikiwa inaimba hapo, tunapata kitu hiki hapa.
yangu, uwe kimwana. Yeah, nilindie pole. Yeah, mapenzi unayonipa mama, sidhani kama tatengama. Ile mawazo kuacha wewe ndo siwezi. Akili kwako ishazama, sidhani kama tashuta. Ile mawazo kuacha wewe ndo siwezi. Ananipa furaha, jina lake Tanasha. Ananipa furaha, sidhani kama tamwacha. Yeah, ananipenda nampenda, nanipenda nampenda penda, sidhani kama tamtenga mimi na enjoy, na enjoy.
Okay, sawa. Nadhani tumeona tumeweka distortion. Unaona kabisa kwamba vocal imekaa unyama unyama unyama. Tunakuelekea ni pazuri. Hey. Na mimi wewe comment hapo utakuja comment tu. Na mimi ni hivyo. Sasa tunakuelekea ni pazuri sana zaidi na zaidi. Okay? Naomba nikutakie siku njema. Tukutane katika sehemu ya itakuwa sehemu ya 8. Tukutane sehemu ya 8 tuone tunafanyaje tena. Hapa ndo tunaenda kuwadi sasa zile na nini kujuze, tunaenda kuwadi effects kwa ajili ya kutia marivabo manini, ndo sehemu yake sasa hii hapa ambayo inataka kwenda kuja. Okay, kwa let's go, tukutane katika hiyo sehemu ya 8.